Habari yako, naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kunitizama, mimi ni daktari wa magonjwa ya binadamu na ni mkufunzi wa sayansi ya mapishi. Kama ni mara yako ya kwanza pia kutizama na kuomba tu ujumuike katika familia yetu ya ukurasa wetu wa YouTube, bonyeza neno subscribe hapo chini. Kila tunapopandisha video zetu katika mtandao huu wa YouTube utakuwa unapata masomo yetu kwa wakati. Leo tunataka tujifunze juu ya mzio au allergy. Mzio au allergy pamoja na ugonjwa wa asthma. Haya kwa ujumla huwa tunaita ni magonjwa ya mashambulizi ndani ya mwili wa binadamu. Ni magonjwa yanayotokea baada ya kinga ya mwili kuchokozwa. Kinga ya mwili inapochokozwa, hasira yake inaweza ikaelekezwa sehemu yoyote katika kiungo cha mwili. Hasira yake inaweza ikaelekezwa kwenye kifua, ukapata asthma au kubanwa kwa kifua, kushindwa kupumua vizuri. Kinga ya mwili ikichokozwa, hasira yake inaweza ikaelekezwa kwenye ngozi. Kinga ya mwili ikichokozwa, hasira yake inaweza ikaelekezwa kwenye joint. Ndio maana ninakuambia leo hii, mtu yeyote ambaye unasumbuka na mafua ya kudumu, mtu yeyote ambaye uko sensitive na vumbi, uko sensitive na perfume, mtu yeyote ambaye ngozi yako inawasha sana na kutengeneza viupele vidogo vidogo, mtu yeyote ambaye unasumbuka na matatizo ya magoti, kuishiwa ute, matatizo hayo yote kwa ujumla tunaita ni magonjwa ya mashambulizi ndani ya mwili wako. Magonjwa haya ya mashambulizi ndani ya mwili wako huwa yanasababishwa na nini? Magonjwa ya mashambulizi au vita inayoendelea ndani ya mwili wako au magonjwa ya muwako ndani ya mwili wako tunaita sisi kwa kitaalam ni low grade chronic inflammation. Magonjwa haya huwa yanasababishwa na vichokozi. Kuna vitu ambavyo huwa vinachokoza kinga ya mwili. Naweza nikakupa mfano. Katika mwili wa binadamu huwa kuna mabaki ya oksijeni ambayo huwa yanatengenezwa wakati mwili unavyoendelea kufanya kazi. Mfano, ukila vyakula vya wanga, ukila vyakula vya mafuta, ukila vyakula vya protini, mwili huwa unatengeneza mabaki ya oksijeni wakati unachakata hivyo vyakula. Lakini sayansi inatuambia ya kwamba mwili huwa unatengeneza mabaki ya oksijeni mengi, yani free radicals nyingi, pale unapochakata wanga kuliko unapochakata vyakula vya protini na mafuta. Kwa hiyo ulapo vyakula vya wanga na sukari ni sawa kama vile unapikia chakula kwenye kuni, sufuria lako litajaa masizi sana. Na unapokula vyakula vya mafuta na vyakula vya protini ni sawa kama vile unapikia gesi au unapikia umeme, sufuria lako halitajaa masizi sana. Ninamaanisha nini? Masizi nayafananisha na free radicals. Free radicals ni mabaki ya oksijeni ambayo huwa yanazalishwa wakati mwili unafanya kazi, na mabaki haya ya oksijeni huwa yanatakiwa yaondolewe katika mwili wa binadamu. Yanaondolewa na vinasa mabaki ya oksijeni vinaitwa antioxidants. Tuna antioxidants mbalimbali katika mwili wa binadamu. Tuna glutathione, kuna carotenoid, kuna vitamin E, kuna vitamin D. Hivyo ni viondoa sumu machachari katika mwili wa binadamu. Vyenyewe huwa vinaenda kunasa mabaki haya ya oksijeni, yanatoka. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba mwili wa binadamu unapolemewa na mabaki haya ya oksijeni, mwili huingia kwenye msongo wa maumivu wa majeraha. Mwili unapokuwa kwenye msongo wa majeraha tunaita oxidative stress. Ni mwili umezidiwa na mabaki haya ya oksijeni.
Mabaki haya ya oksijeni kwa kitaalam huwa tunaita reactive oxygen species. They are reactive. Ni mabaki ya oksijeni ambayo yanaleta majeraha katika viungo vya mwili wa binadamu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kumbe mwili wako unaweza ukavamiwa au ukalemewa na free radicals na mwili ukaanza kupata majeraha. Na mwili unalemewaje? Pale unapokuwa na matumizi ya kupindukia ya vyakula vya wanga na sukari, unauhatarisha mwili wako kupata majeraha. Sasa mwili unapoumizwa na free radicals, mwili huwa unatengeneza viashiria vinavyoonyesha mwili uko kwenye mapambano, inflammatory mediators, vitu ambavyo vinaashiria mwili unaumia. Kwa hiyo endapo ukichukua sampuli ya damu kwa mgonjwa ambaye ana mzio au ana allergy, mgonjwa ambaye ana matatizo ya magoti, mgonjwa ambaye ana matatizo ya kifua, ukapima inflammatory mediators, utazikuta ziko katika kiwango cha juu, kuashiria kwamba ndani ya mwili kuna vita. Viashiria vya kwamba ndani ya mwili kuna vita huwa vinapandishwa sana na free radicals. Vyanzo vingine vya free radicals ni vyakula vya kukaanga kwenye mafuta dhaifu. Kwa mfano, umeenda sehemu ukakuta mtu kakaanga chakula kwa kutumia mafuta ya alizeti, kwa kutumia mafuta ya pamba, kwa kutumia mafuta ya soya, kwa kutumia mafuta ya mahindi. Mafuta yote ya mbegu za mimea kitaalamu tunayoyaita polyunsaturated fat acids, mafuta haya huwa ni dhaifu kwenye moto, thermostability yake ni ndogo kwenye moto, hayahimili zoezi la moto mkali wakati wa kukaanga vyakula. Sasa tizama mkaanga chipsi anayekaanga chipsi kwa kutumia mafuta yaliyoko kwenye deep fryer kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wewe unaenda kula kuku, unaenda kula kiazi, unaenda kula ndizi, unaenda kula muhogo uliyekaangwa kwenye mafuta dhaifu. Chakula hicho kilichokaangwa kwenye mafuta dhaifu, mafuta dhaifu yanapokuwa yanatokota, yanatengeneza mabaki ya oksijeni mengi ambayo yanaitwa free radicals. Kwa hiyo ukilinganisha uimara wa mafuta na kiwango cha free radicals zinazotengenezwa wakati mafuta yanaungua, utashangaa kwamba mafuta ya samli kutoka kwa wanyama yanahimili moto na kutengeneza free radicals kidogo au hakuna kabisa ukilinganisha na mafuta ya mbegu za mimea. Ukilinganisha mafuta ya alizeti, pamba, soya, mahindi ukachukua na mafuta ya nazi, utakuta kwamba mafuta ya nazi yanahimili moto zaidi ukilinganisha na mafuta ya mbegu za mimea. Kwa hiyo matumizi ya vyakula vya kukaanga kwenye mafuta dhaifu vinakuweka hatarini sana wewe kupata pumu ya ngozi, atopic dermatitis, kupata pumu ya ngozi ambayo ni advanced ambayo tunaita psoriasis, kupata magonjwa ya ngozi yanayotokana na mcharuko wa kinga ya mwili, autoimmune disease of the skin, kwa mfano vitiligo. Maradhi hayo yote yanasababishwa na vyakula tunavyokula bila kujali usalama wake. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa makini na vyakula vya kukaanga kwenye mafuta ya mbegu za mimea. Watu wengi wanakimbilia mafuta ya mbegu za mimea na kuambia hayana cholesterol, hayana cholesterol, lakini tizama uimara wake kwenye moto ni mdogo. Na kibaya zaidi, mama huyo huyo anakaanga samaki, kesho yake anarudia mafuta yale yale kukaangia chakula. Ni hatari sana kwa afya yako wewe ambaye unasumbuka na matatizo ya pumu na matatizo ya allergy. Kwa hiyo free radicals ni chanzo kikuu kabisa ambacho kinawahatarisha watu wengi kupata magonjwa ya mzio au allergy pamoja na asthma.
na mengineyo mengi, matatizo kama ya magoti. Baada ya kuona vyanzo vya free radicals na athari za free radicals katika mwili wa binadamu, sasa nataka tuone kihatarishi kingine ambacho kinaweza kikakusababisha wewe uteseke na magonjwa ya mzio kwa muda mrefu, magonjwa ya allergy, matatizo ya asthma, matatizo ya mifupa na matatizo ya kuumwa mwili mzima kiujumla. Kitu kingine ni kudhoofika kwa mfumo wa chakula. Mfumo wa chakula ni chujio. Unaruhusu kupenyeza vitu vinavyohitajika katika mwili, vyakula vilivyomeng'enywa vizuri na virutubisho. Mfumo wa chakula hauruhusu kupenyeza vitu ambavyo havitakiwi kuingia katika damu. Haviruhusu kupenyeza chakula ambacho hakijameng'enywa. Mfumo wa chakula hauruhusu kupenyeza virus, bakteria. Mfumo wa chakula hauruhusu kupenyeza kitu ambacho hakimeng'enyeki vizuri, hakisagiki vizuri. Tega sikio hapa. Kwa maana hiyo, endapo mfumo wako wa chakula ukidhoofika, kuna uhatari mkubwa maadui wakapata nafasi ya kuingia kwenye damu. Na wanapoingia kwenye damu, mfumo wa kinga ya mwili wako unabaini hao maadui kama wavamizi. Kinga ya mwili inatengenezwa dhidi ya hao wavamizi. Ndio maana watu wengi wenye matatizo ya allergy ya ngozi, wenye mafua yasiyokoma, wanaowashwa macho, wenye matatizo ya vitiligo, watu wengi wenye matatizo ya kifua asthma, watu wengi ambao wako sensitive na perfume na vumbi, siku zote utajikuta wana matatizo pia katika mfumo wa chakula. Hao hao wanahangaika na gesi, kiungulia, choo kigumu. Tafsiri yake ni nini? Mfumo wako wa chakula ni mbovu, chujio linapitisha majani ya chai. Kwa hiyo chujio lako likianza kupenyeza vitu ambavyo haviruhusiwi kupenya, kitaalamu huwa tunaita leaky gut. Hali hiyo inaweza ikasababisha wewe kukuibulia magonjwa ya mashambulizi ya viungo vya mwili baada ya kinga ya mwili kuiamsha, baada ya wale wavamizi waliovamia kupitia mfumo wa chakula uliodhoofika. Kwa hiyo mfumo wa chakula ukidhoofika, kuna hatari mkubwa chakula ambacho hakijameng'enywa vizuri kitaingia kwenye damu. Gluten kutoka kwenye ngano ni protein ambayo huwa imeng'enyeki vizuri. Gluten kutoka kwenye vyakula vyote vya ngano itaingia katika mwili wako. Hapo hapo usishangae ni kwamba lectin kutoka kwenye maharage itaingia katika mwili wako, na vyakula vingine ambavyo havisagiki vizuri vitaingia katika damu na kuanza kudhuru mwili wako. Kwa hiyo ndio maana huwa nawaambia wagonjwa wangu wengi kwamba unataka kutibu tatizo lako la asthma, unataka kutibu tatizo lako la allergy ya ngozi, mafua yasiyokoma, kifua chako kubana, rahisi sana, twende tukatibu mfumo wa chakula. Ukitibu mfumo wa chakula, unakuwa umetibu sehemu ambapo maadui wanaingilia. Kinga ya mwili itaanza kupoa, na hizo allergy zote, huo mzio wote utazima. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukatibu tatizo la mzio. Njia zote unazokuwa unazitumia za kuhangaika kupaka dawa za kushusha kinga ya mwili, huku ukiacha mfumo wako wa chakula ukiwa bado unapenyeza, unafanya kazi bure. Hebu tibu mfumo kwanza wa chakula. Sasa yafuatayo ni mambo ambayo unatakiwa uyafanye ili uweze kudhibiti tatizo lako la allergy au la mzio. Kitu cha kwanza, ondoa vyakula vyote vyanzo vya sukari mwilini. Ondoa matumizi ya sukari, vimiminika vyote vyenye sukari. Acha kutengeneza juisi hata natural usitumie. Acha kutumia asali. Acha kutumia sukari ya aina yoyote.
Mwili unapokuwa umezingirwa na kiwango kikubwa cha sukari, mwili huzalisha free radicals nyingi. Kwa hiyo ukitaka kuupoza mwili, acha kuweka vyanzo vya free radicals mwilini. Hiyo ni hatua ya kwanza. Acha kutumia vimiminika vyenye sukari. Punguza matumizi ya vyakula vya wanga, weka kando. Acha kutumia mafuta ya mgando ya mbegu za mimea. Kuna mafuta ya mgando yaliyotengenezwa kwa kutumia mafuta ya alizeti, soya, mahindi, mafuta yale ambayo huwa tunapaka na kuweka kwenye uji wa watoto. Mafuta ya mgando ya mbegu za mimea, margarine, yaepuke kwa sababu hayo yanakuletea mzio wa hali ya juu. Unapopaka mafuta hayo kwenye mkate ni sawa na mvuta sigara anayevuta sigara. Uko hatarini kupata maradhi katika mwili wako. Mbali na hivyo, jitahidi kuepuka vyakula vilivyopikiwa mafuta ya mgando ya mbegu za mimea. Kuna vyakula vilivyopikwa kwa kutumia mafuta ya mgando ya mbegu za mimea. Mfano, vyakula vilivyopikwa kwa kutumia mafuta ya mgando, mfano mkate. Mikate yote inapikwa kwa kutumia margarine. Sasa mikate, uwe mkate wa brown, uwe mkate mweupe, mikate yote wanapikia mafuta ya mgando ya mbegu za mimea. Unapotumia chakula kilichopikiwa mafuta ya mgando ya mbegu za mimea ni sawa tu kama unavuta sigara, kwa sababu mafuta hayo kitaalamu, kisayansi, yanakuwa ni chanzo kikubwa cha free radicals. Kitu kingine ni kwamba jitahidi sana kukwepa keki. Keki huwa inapikiwa kwa kutumia margarine. Hata wanapotaka kutengeneza icing sugar wanatumia nini? Margarine. Jitahidi sana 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 kukwepa matumizi ya keki. Jitahidi pia kukwepa vyakula vyote vya kuoka. Vyakula vyote vya kuoka vinavyotokana na ngano. Kwa nini? Kwa sababu vyote hauna uhakika vimepikiwa mafuta gani. Na kingine, jitahidi kukwepa vyakula ambavyo vimeogelea kwenye mafuta ya mbegu za mimea. Unakula kuku amekaangwa kwenye alizeti, samaki amekaangwa kwenye alizeti, dagaa wamekaangwa kwenye alizeti, unakula muhogo, ndizi, viazi vimekaangwa kwenye mafuta ya mbegu za mimea. Jitahidi kukwepa kutumia vyakula vilivyokaangwa kwenye mafuta mengi ya mbegu za mimea. Kingine, jitahidi kukwepa mafuta ya mbegu za mimea hata kama bila kukaangia. Yaani chakula chochote, hata ukichukua mchicha wako ukapikia alizeti, unakuwa unajiweka hatarini, kwa sababu mafuta ya mbegu za mimea yana kiwango kikubwa cha mafuta ambayo tunaita omega 6. Kitaalam ni pro-inflammatory mediators. Ni mafuta ambayo yanaamsha mashambulizi ndani ya mwili wako. Kwa hiyo jitahidi sana kuepuka mafuta ya mbegu za mimea kupikia na kukaangia vyakula vyako. Kingine ambacho napenda ni kusisitize, jitahidi kukwepa vyakula ambavyo vina gluten. Vyakula ambavyo vina gluten ni karibia ngano aina yoyote, iwe ya brown iwe nyeupe, jitahidi kuweka kando. Mambo mengine ni kwamba hakikisha unakula kiafya. Zingatia kanuni nzuri za kiafya ambazo zinaweza kukusaidia kutibu mfumo wako wa chakula, ambapo ndipo maadui huingia na kuchokoza kinga ya mwili. Ukiweza kufanikiwa kuponyesha mfumo wako wa chakula, ukaondoa tatizo la gesi, tatizo la kiungulia, tatizo la choo kigumu, maana yake mfumo wako wa chakula umeutibu na vivamizi haviwezi kuingia au kupenyeza kupitia mfumo wa chakula. Kwa kusema hayo, nina imani umejifunza vya kutosha. Kama ungependa kujifunza namna ya kutibu mfumo wako wa chakula, nina video zangu nyingi sana. Unaweza ukatizama video hizi, zinafundisha namna ya kutibu mfumo wa chakula. Pia tuna kitabu kinaitwa Sayansi ya Mapishi.
Kitumie kitabu hiki, kitakusaidia kukupa mwongozo hatua kwa hatua namna ya kudhibiti tatizo la mzio katika mwili wako.